Ukarabati huu utahusisha maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni lile tunasema ni umbo la kivuko, lile jumba la kivuko lenyewe, yale mabati kutokana na kuhudumu katika eneo la maji chumvi, baada ya muda yamekuwa yamechoka sana na hayafai tena. Kwa hiyo kuna kiasi sehemu kubwa yale mabati yatakwenda kuondolewa na kuwekwa mengine. Na yale mabati niseme tu ni mabati maalum tunaita marine plates. Tunaagiza kutoka nje, hayatengenezwi wala hayapatikani hapa ndani. Kwa hiyo tutabadilisha yale, lakini eneo lingine ni eneo la ile milango ile ambayo ndo tunapandia kwenye kivuko na kushukia, na yenyewe tunakwenda kutengeneza mingine mipya kwa sababu ile imekwisha choka, haifai tena, pamoja na zile system tunasema hydraulics za kupandisha na kushusha. Kwa hilo ni eneo la kwanza la jumba la kivuko, lakini eneo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni eneo la mifumo. Kwenye mifumo ya uendeshaji tutatoa injini zote nne za kile kivuko na kuweka injini mpya. Pia tutatoa gearbox zote nne na kuweka gearbox mpya. Alafu tutafanya ukarabati mkubwa wa zile pump jet ambazo ni propulsion units zile. Ziko mbili, tutazifanyia ukarabati mkubwa. Yes, alafu tutakuja kwenye mifumo ya umeme na elektroniki kwa sababu tunabadilisha mitambo yote, teknolojia inapanda, kwa hiyo na mifumo ya kiumeme na elektroniki tutaibadilisha. Tutakuja kwenye mifumo ya uendeshaji, tutaweka navigation system za kisasa mpya pamoja na mifumo ya uokozi na vifaa okozi. Kwa hiyo ni kama tutakiumba upya kile kivuko.
Na kwa kipindi hiki ambacho MV Magogoni itakuwa katika matengenezo sasa pale uvukaji kumetajwa kuna watu 60,000 mpaka 80,000 huvuka kwa siku. Ni kipi ambacho mnapanga kufanya ili wakati wengine wakipita katika daraja, sasa hapa kwenye kuvuka kuna nini ambacho pengine mmepanga kufanya?
Nashukuru. Tunapotoa MV Magogoni tunabaki na vivuko viwili pale. MV Kazi ambayo imetoka kutengenezwa karibuni na yenyewe ina mifumo na injini mpya kila kitu. Kwa hiyo ufanisi wake ni mkubwa sana. Lakini pia tuna MV Kigamboni. Na zaidi ya hapo tuna zile tunaita CTAX, tumezikodi kwa wenzetu wa Azam Marine. Kwa hiyo hivyo vivuko vinne sasa, vivuko vikubwa viwili, vidogo viwili ndio vitashirikiana kuendelea kutoa huduma pale. Na tunatoa rai na kusisitiza sana watumiaji hasa wenye magari, wale wakikubali kupita darajani, pressure pale itapungua sana, tutaweza kuwahudumia watu bila shida. Yes.
Na mazungumzo kuhusiana na wingi wa hao watu pamoja na magari. Kumekuwa kuna wingi wa msongamano wa magari kidogo hasa nyakati za asubuhi na jioni. Pengine sijui kama hili la kwenu nyinyi kama TEMESA mnafikiria kupongeza ama kuna mkakati wote mmejipanga ili kulitatua hilo, kwa sababu inaonekana kivuko bado kinawavutia wengi kupita japo kwa daraja nalo lipo.
Ni kweli msongamano hasa umekuwepo kipindi hiki kutokana na ubovu tuseme wa MV Magogoni. Sababu MV Magogoni ndio kivuko kikubwa zaidi pale. Nabeba magari 66 kwa wakati mmoja na abiria 2000. Kwa hiyo hapa karibuni kilikuwa kinasumbua sumbua sana tu. Taarifa nyingi tulikuwa tunapata kimeharibika, limetokea hili. Kutokana na hali hiyo ndio maana kulikuwa kunazaliwa foleni kubwa. Na sasa ambapo kimeondoka kabisa, kama magari yote yatarudi kutaka kupita pale, foleni itakuwepo kubwa. Ndio maana tunawasihi sana wananchi kwamba kwa hali ilivyo sasa, wasi wale wenye magari watumie zaidi daraja. Ili pale wabaki tu wale watumia kwa mguu, na tutamanage, haitakuwa shida sana.
Mbali ya kivuko hiki ambacho kinaelekea huko MV Magogoni kinaelekea Mombasa kwa ajili ya matengenezo, kuna vingine ambavyo nyinyi kama TEMESA mmepanga kuvishughulikia katika mwaka huu wa fedha?
Yes, katika mwaka huu wa fedha jumla ya vivuko 16 vinafanyiwa ukarabati nchi nzima. Na tunapozungumza hadi kufika wakati huu vivuko 6 tayari vimekwisha kamilika, ikiwemo MV Kazi ambayo inafahamika hapa. Kwa nchi nzima unajua tuna fleet ya vivuko 33. Kwa hiyo 16 ni kama nusu ya vivuko vilivyopo vinafanyiwa ukarabati. Kwa unaweza kuiona commitment ya serikali kuhakikisha huduma inaendelea kuwa bora kwa kila mwaka. Yes.
Naam, tumeelezwa kwamba kuna Watanzania ambao watakwenda kule kuhakikisha matengenezo yanafanyika vile ambavyo imepangwa. Sasa tunafahamu kwenye vivuko japo si mbali, lakini Kuna vitu kama runinga vimekuwa vikilalamikiwa kwa kipindi fulani, watu wangependa kuwa wanatazama kitu fulani wakati wanavuka, waone kuna namba ya simu, maboya yale, kuna wakati wanasema yapo, lakini naona kuna kufuli. Sasa sijui tutachukua wakati gani panapotokea rabsha. Mchakato wa kwenda kuchagua watakao kwenda kusimamia zoezi hili mmeshaanza ama pengine mmeshawapata?
Okay. Kwanza kwa maana ya uwepo wa hivyo vitu, hizo facilities, nadhani MV Kazi ni mfano mzuri. Ukipanda pale sasa hivi utaona CCTV camera, TV zipo za kutosha, maboya na hata jinsi ya ku access pale yalipo sio tena mambo ya kufuli. Hapana. Kwa hiyo mabadiliko yapo na yanaweza kuonekana pale kwenye MV Kazi. Kuhusu watu watakaokwenda, tuna kwa kawaida kwenye hii miradi tuna timu za kumanage ule mradi ambao wanakuwa ni watu wenye sifa zinazostahili na wanapatikana kutoka ndani ya TEMESA na kutoka nje ya TEMESA. Kuna vitu labda ni mapema kuvizungumza, lakini tunashirikiana na taasisi ya Dar es Salaam Maritime Institute. Tutafanya kwa pamoja tutengeneze timu ya kuwa tunasimamia mradi huu na miradi mingine. Sasa ile timu itakuwa ina schedule yake kwa sababu zile kazi zina milestones na wao watakuwa wameweka schedule kila baada ya muda gani watakuwa kule. Kwa hiyo watakwenda. Lakini pia tunaangalia uwezekano wa kuwa na watu ambao tutawafix kule moja kwa moja katika vile vipindi ambavyo kuna zile kazi fulani tunatamani wapate ujuzi nazo. Kwa mfano wanapoanza kusimika mifumo ya umeme na elektroniki, tutachukua mafundi wetu watakaa nao kama ni mwezi mmoja, miwili, mitatu, ili wanaporudi na wanarudi na ule ufahamu pia kwa ajili ya kutusaidia kwenye vivuko vyetu vingine.
Naambia muda wetu unatukimbia sana Bwana Lazaro Kilahala. Unamwambia nini mkazi wa upande wa pili kule kivukoni, lakini vile vile Magogoni hapa ambapo kuna shughuli nyingi za uvukaji?
Mimi namwambia kwamba serikali yetu inawathamini sana na hilo linaonekana kwenye uwekezaji ambao serikali inaufanya kuhakikisha kwamba usafiri wao unakuwa ni wa uhakika na unakuwa ni salama. Ndio katikati hapa itajitokeza changamoto kidogo, kivuko kimetoka, kuna rabsha hapa na pale, lakini haya yote ni kwa nia njema kwamba mwisho wa siku usafiri wewe wa uhakika, wa usalama na watu waendelee na shughuli zao bila matatizo.